Bena, inakuwaje? Karibu tena Bongo5 kwa ajili ya kupata update mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Na leo katika moja ya habari au update ambayo tunakuletea ni kuhusiana na baby mama wa Rayvanny, Fahivani ambaye ni Fahima. Bana, tunajua siku mbili tatu hizi kupitia mitandao ya kijamii tuliona posti ya msanii kutoka Konde Gang, Ibra akiwa amemposti Fahim na kuandika kumposti kupitia Insta story yake, alafu kuandika Mama J, Mama J Dani ambaye ni mtoto wa Rayvanny, akaweka emoji fulani hivi, yani ni kuashiria kwamba kuna mahusiano fulani na hakuna chochote ambacho kilizungumzwa kutoka pande zote mbili, ingawa si tulikutana na kitu kama hicho. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Fahim ameandika kwamba naomba ifike muda muwe na heshima na jina la mtu unayetumia picha yangu na jina langu kwa manufaa yako. Sheria itafata mkondo wake. Nipo kimya, sitaki mazoea ya kijinga. Kwa kuongezea, naomba jina langu au picha zangu zisitumike kwenye mambo ya drama. I'm not a drama queen. Mimi sio malkia wa makikikiki. So please, naomba nisihusishwe na ujinga wa aina yeyote ule tafadhali. Akaweka emoji zile za kama kuomba radhi. Naomba nieleweke, sina mahusiano na mtu wa aina yeyote yule, hasa wewe unayotumia picha zangu. Nadhani nimeeleweka. Ikiendelea hii tutapelekana pabaya, maana nimekaa kimya, sio kwamba sioni, naona, ila nimeongea kukanusha mambo ya kijinga. Mimi ni mtu na heshima zake, hivyo nisitumike kijinga tafadhali. Yes, hiyo ni message ya Fahim. Akaendelea akasema mimi ni mtu na heshima zangu, hivyo nisitumike kijinga. Watu walikuja wengi sana na comment na vitu kama hivyo. Watu wengine wakawa wanamhusisha mchukue mchukue na vitu kama hivyo na vitu kama so. Hiyo ni ujumbe wa Fahim kupitia Instagram yake baada ya kuonekana Ibra msanii kutoka Konde Gang kuposti picha za Fahim kupitia Instagram yake, alafu kuonyesha kama wako na mahusiano. Of course hii imekuja baada ya Rayvanny kuwa na mahusiano na Paula mtoto wa Kajala, na ikumbukwe kwamba Paula mama yake alikuwa na mahusiano na Harmonize, wakaja kuachana kwa mambo mengi sana ambayo ilisemekana Harmonize alikuwa anamtongoza Fahim na mimi Paula kupitia mama yake ambaye ni Kajala. So Kajala alivyoona baadhi ya message na vitu kama hiyo, alisambaa video ya utupu na mapicha na nini, ikabidi wa break up, wavunje mahusiano hayo. Kwa hiyo walivunja mahusiano ni kwa sababu Harmonize alikuwa anamtext Paula mtoto wa mama, yani alikuwa anataka kula mama pamoja au kukuu na mayai yake. So Rayvanny akaja kumwambia Harmonize umekosea na vitu kama hivyo, lakini baada ya hapo Rayvanny akaonekana yuko na Paula na ndo mahusiano yalipoanzia. Sasa ikawa kama kuna upande wa Harmonize na upande wa Rayvanny kukawa na ukinzani fulani hivi. Sasa kinachofanyika hapa kwa Ibra nahisi ni namna ya kumkomoa Rayvanny kutokana na kile ambacho anakuonyesha yuko na Paula na labda ni kama amemchukua mtu ambaye boss wake ambaye ni Harmonize alikuwa anamtaka, so na yeye kupitia mgongo wa Harmonize anataka kuonyesha kwamba yuko na mahusiano na baby mama au mwanamke ambaye alizaa na Rayvanny. So Fahim amesema watapelekana pabaya endapo mambo haya yataendelea. So naamini Ibra atatulia, aache kufanya vitu kama hivi. So ni Elmando Pablito Escobar kutoka Bongo5, tuendelee kukupa update mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea hasa Tanzania na nje ya Tanzania. Asante, naendelea kutufuatilia.